Mtazamaji wa Global TV, kijana Elia Shilinde ambaye ni mkazi wa Chanika Dampo, sio kwamba labda ana matatizo ya ulemavu wa ngozi ambao wengi wanafahamu kama albino, lakini la ni kwamba amepata tatizo la kubabuka ngozi mwili mzima na kubaki ngozi nyeupe tu baada tu ya kumeza dawa ya malaria ambayo inadaiwa ilikuwa imeisha muda wake. Tuko hapa nyumbani na kwenda kuona anavyoendelea, kwa sababu sasa hivi ni takriban miaka 7 anateseka na hiyo hali, na sasa hivi anahitaji msaada wa hali na mali, aende kutibiwa nje ya nchi, haepukane na hadha na kero na maumivu ambayo anayapata hivi sasa hivi. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon. Twende tukazungumze na kijana Elia na aweze kutuelezea hasa adha anayokutana nayo kutokana na matatizo au maradhi yaliyomkumba baada ya kumeza dawa inayodaiwa kwamba iliisha muda wake. Kakangu, habari?
Salama na dada kwako.
Salama, pole na matatizo.
Nashukuru.
Unaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu, ndivyo Mungu anaendelea kunilinda.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Elia Shilinde. Kwa sasa na umri wa miaka 35. Ni mkazi wa hapa Pugu Chanika Dampo.
Elia, mtu anaweza kwa mara kwanza mtu akikuona anaweza akajua wewe una tatizo la ulemavu wa ngozi bila kujua historia yako. Labda ungeweza kuwafahamisha kidogo nini ambacho kilikufanya mpaka ukawa katika hali hii, na kama nilivyoeleza awali kwamba ulitumia dawa, lakini nataka sasa ufafanue vizuri.
Mimi nilizaliwa nikiwa mzima, nikiwa sina ulemavu wowote, na nikiwa nina ngozi tu vizuri kama wengine walivyo. Lakini katika michakato ya maisha ya 2018 nilipata changamoto ya kuumwa kipanda uso. Nikaenda dispensary nikaambiwa ni UTI na typhoid. Nikapewa dawa Cephalex. Nilipozitumia zile dawa nilianza kuhisi utofauti mwilini. So kwanza nilianza kuwashwa, nikawa najikuna sana, afu ghafla nikaanza kuona vidoti vidoti usoni. Niliporudi hospitalini wakasema pengine ni allergy, wakanidunga tu sindano. Lakini vile vidoti viliendelea na kuwashwa kuliendelea. Kwa sababu nilikuwa Dodoma masomoni, nilikuwa chuoni, ilipelekea mpaka nikashindwa kuwa naingia darasani kwa sababu ni kuwashwa na ngozi kuwa rangi inakuwa inatoka kama vile yule wale watu wenye mba. Ngozi ikawa inatoka tu inatoka tu. Ikafika hatua tu nikaenda hospitali ya Makolo pale hospitali Dodoma. Kwenda hospitali ya Makolo Dodoma, wakaniambia, wakanipa barua rufaa niende hospitali ya Manispaa. Kipindi kile Dodoma ijawa jiji. Nikaenda hospitali ya Manispaa, hospitali ya Manispaa akasema nchi yako ni nzito, tupatie barua rufaa kwenda Muhimbili. Kuja Muhimbili kufanyiwa vipimo na nini, ikaonekana kama kuna dawa nilitumia, zile dawa badala ya kuniprotect zimerudi kuniathiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza matibabu 2018 yoyo Muhimbili. Kafanya sana matibabu pale kliniki, kila Jumatano naenda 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 naenda, lakini kadri ninavyozidi kufanya matibabu ndivyo hali inavyozidi kuendelea. Ikafika hatua nikawa siwezi kutembea, miguu inajikunja inyooki. Ikafika hatua nywele zangu zikabadilika zikawa zina mvi, hatimaye zikanyonyoka zote kama hivi mnavyoona. Ikafika hatua meno yangu haya yakaa kama yanataka kung'oka, yakachongoka yakaja hivi mbele,
Kumbe haya meno hayakuwa mbele.
kwa mbele hivi, yamechongoka yamekuja hivi mbele. Lakini kenda ikafika hatua vidole vikajikunja, vidonda siwezi kukunjua na ngozi kutoka mwili wote, kitu ambacho kinapelekea na kuwa nasikia maumivu makali sana mwili wote, ni kuwashwa. Hasa wakati wa joto nasikia kuwashwa, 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 kuwashwa. Kwa kweli Muhimbili tumefanya sana matibabu kwa kipindi chote hicho, fanya matibabu, fanya matibabu, lakini sioni haueni yoyote. Kuna kipindi kama miaka miwili imepita, niliomba msaada wa Watanzania wenzangu, ambapo niliomba kupitia nyinyi na baadhi ya vyombo vya habari, na nilikuwa nimepata watu wa kunisaidia kufanya matibabu kwa gharama zao. Gharama yangu mimi ni nauli tu nchini Amerika.
Lakini kwa bahati mbaya gharama iliyokuwa inatakiwa, kwa sababu siwezi kukaa muda mrefu, muda mwingi ni wa kulala. Kwa nilikuwa napaswa nipate ile daraja ambalo litakuwa linaniwezesha kuwa huru na kula chakula pale ninapokuwa nataka mimi mwenyewe. Kwa sababu kutoka hapa kusafiri kwenda Amerika unaambiwa ni 24 hours. Lakini gharama, lengo ambalo tulikuwa tufikie la milioni 10 hatukufikia. Tulikomea milioni 5 kama na laki 3 hivi na pointi. Hizo milioni 5 na laki 3 na pointi, hapo hapo uombee visa, hapo hapo nauli, lengo ambalo lilikuwa. Lakini katikati ya mchakato nikapata changamoto ya kuzidiwa. Hali ikawa mbaya, nikawa siwezi kuongea, siwezi kufumbua macho. Wakanikimbiza Indumandali. Indumandali wakanihamisha, nikakimbizwa Muhimbili. Muhimbili pale nilazwa wiki 3. Kwa hata kile kidogo ambacho wananchi walikuwa wamenisaidia kwa mioyo yao miema ikatumika kwenye matibabu, kwa sababu sikuwa na bima. Lakini baada ya pale nikatakiwa kila baada ya wiki moja niwe na attend Muhimbili. Kila baada ya wiki moja, maana kwa mwezi nikawa naenda mara 2. Na unapoenda mimi siwezi kupanda daladala kwa nilionayo hii. Inabidi nitafute Uber. Hiyo Uber kunitoa hapa kunipeleka, na kwambia nitakupeleka na kukurudisha kwa 60 mara 2 kwa mwezi. Na ingawa nilikata bima baada ya pale, lakini haikavi kila kitu. Sawa, utamwona daktari kwa bima, lakini kuna dawa zingine ziko nje ya bima ambazo nakumbuka kuna vidonge fulani nilikuwa nameza mara moja kwa wiki, vile vidonge ni 185,000, viko nje ya bima. Na kuna baadhi ya dawa za chubu napewa za kupaka ambazo ukipaka zinachukua sababu ya mwili wangu ndio napaka mwili wote, siku 2 siku 3 imeisha. Huwezi tena kaenda Muhimbili. Inabidi utoe gharama mfukoni kwenda kununua, na unakuta unauza 7,000 au 15,000, Mops inauza 15,000. Kwa nakuta gharama sina. Lakini nikasema siwezi kujikatia tamaa. Nikijikatia tamaa mimi nani atakuwa na imani ya kunisaidia kama mimi mwenyewe nitajikatia tamaa? Na kukata tamaa ni dhambi kwa Mungu. Nikasema pana, acha niendelee kufanya michakato ya kutafuta hospitali ya kunisaidia, afu nirudi kwa Watanzania tena. Kufanya mchakato nikapata hospitali iko pale India, mji mkuu wa India. Lakini wenyewe wanasema tutakutibu kwa miezi 3, milioni 60 ya Kitanzania. Lakini baada ya pale ukirudi, baada ya miezi 3 utaattend tena, baada ya miezi 3 utaattend tena, na bado unapoattend hapo hawajakwambia tena gharama zitakuwa kiasi gani. Ni milioni 60 ni ya gharama ya matibabu, nje ya kula, nje ya malazi, nje ya usafiri. Tukaendelea kufanya mchakato wa hospitali. Tukapata hospitali moja iko pale Chicago, Amerika. Wenyewe wakasema wanaweza kunisaidia. Na nikarudi kwenye kawaida, nikaweza kutembea, nywele zikaota, ngozi ikaota. Wakasema watanitibu wao kwa miezi 11. Na miezi 11 watanilaza pale pale hospitalini. Na gharama yao ni kubwa sana. Ni US dola 70. Na ni kama milioni 180 ya Kitanzania. Lakini hiyo gharama ni ya matibabu, gharama ya chakula, gharama ya usafiri, gharama ya mawasiliano ukiwa kule. Na hata kama watataka kutoa kwenye ile hospitali wakwambia kwenye hospitali fulani kwa ajili ya matibabu fulani na vipimo fulani, ile ile pesa uliyolipa ndio inagharamikia. Ila kitu ambacho nitagharamikia mimi ni nauli tu ya ndege basi. Ile invitation letter wanasema nikisha tuma hiyo hela wananitumia invitation letter ya kuomba visa ubalozini. Na gharama za kutoka pale airport kwenda hospitalini zote zinakuwa juu yao kupitia hiyo pesa ambayo tumelipa. Kwa nikasema nirudi kwa Watanzania, especially nirudi kwa mama. Tanzania walinisaidia kwa mioyo yao. Lengo lilikuwa milioni 10 pale awali hatukufikia. Kwa hii pesa nyingine ambayo pia ningetamani ningeenda hospitali ya Amerika ambayo ina matibabu ya muda mrefu zaidi. Kwa sababu miaka 7 ya kuumwa miguu imejikunja, siamini kwa miezi 3 tu naweza nikarecover. Ni ngumu kuamini kuingia kwenye ufahamu. Kwa natamani nini niende hii ya muda mrefu ya miezi 11. Nitoke kule nimesharecover, nirudi niendelee kupambania nchi yangu na malengo nilionayo. Nichukue nafasi hii kumuomba mama.
Mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, naomba msaada wako mama. Mimi ni kijana wa Kitanzania, nimezaliwa Tanzania. Naomba msaada wako, unishike mkono nipate matibabu. Ndio ombi langu kubwa. Na Watanzania wale wenye nafasi kwa mioyo yao Mungu akiwagusa, naomba pia wanisaidie.
Pole sana Elia, lakini kingine pia, wakati umekatiza chuo ulikuwa umekatiza mwaka ngapi?
Nilikuwa diploma mwaka wa pili.
Na ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea theolojia
Pole. Na pale ili kumaliza ulikuwa ni muda gani?
pale chuoni. Diploma ilikuwa ni miaka 3, lakini nilikuwa nimebakiza mwaka mmoja, lakini lengo langu lilikuwa nifike PhD. Kwa hiyo ilikuwa lengo langu nikimaliza diploma ninaunga degree, nikimaliza degree ninaunga masters, nikimaliza masters naunga PhD. Ndio ilikuwa lengo langu. Maanake kwa miaka ambayo nimesimama sasa hivi ningekuwa masters. Ndio.
Na katika hali yako hii unaweza kutembea, unaweza hata kupiga hatua 1 2 3?
Siwezi kutembea, siwezi kusimama, siwezi kunyoka. Yaani kutoka hapa kitandani kwenda kwenye kiti ninasaidiwa na mama, mama ananibeba. Kwenda uani ni mama ananibeba, ananikalisha kwenye kiti, ananiogesha. Nikitaka kujisaidia mama ananibeba, anaenda kunikalisha, kunitenga chooni. Sina uwezo wa kutembea, sina uwezo wa kuvaa, sina uwezo wa kushika chochote.
Na hapa unakaa wewe na mama tu
Nakaa mimi na mama na mdogo wangu wa kike. Ndio.
ambaye hayupo sasa.
Hayupo, ameenda kwenye pilika zake.
Haya basi, sasa nachokiamini Elia, Watanzania wanakuona na wanaona hali ambayo unayopitia sasa hivi, maumivu na shida unazozipitia. Ungewaambia namba yako moja kwa moja ambayo waweze kukusaidia chochote ambacho angeweza kukusaidia. Usilie, Mungu yuko pamoja na wewe na ninachokiamini utapona.
Namba yangu ya simu ni Voda 0762 88 87 48, na jina linakuja Daudi Shilinde. Daudi Shilinde nimesajilia jina la mdogo wangu kwa sababu fingerprint zangu hazisomi, kwa nikasajilia jina la mdogo wangu.
Pole.
Asante.
Kitu kingine ambacho nitakwambia Watanzania kuhusiana na hili tatizo ambalo unateseka nalo kwa miaka 7 sasa.
Kitu ambacho naweza kuambia Watanzania ni kwamba siwezi kukata tamaa, kwa sababu binafsi nina ndoto, nina maono. Nina maono na nchi, nina maono binafsi. Wakati naumwa napata changamoto, nilikuwa nasomea theolojia ya kichungaji mwaka wa pili. Maanake nina maono ya kulitangaza neno la Mungu. Nina maono ya kuwafanya wavuta bangi waache kuvuta bangi, wawe watu wema. Kuwafanya majambazi waache, waweke bunduki chini, waje kulijenga taifa. Nina maono ya kufanya watu waache maadili machafu, tuwe wote na maadili mema. Kwa nina maono na nchi hii, kwa siwezi kukata tamaa mpaka maono yatakapo. Na ninaamini mwenye maono hafi mpaka maono yametimia. Naamini maono yangu yatatimia tu kwa sababu yanaishi moyoni. Mwili wangu unauma, lakini moyoni maono yangu yako hai.
Kuna wachungaji Elia, kuna wachungaji wakubwa sana hapa nchini. Kuna kina Mwamposa, kuna wachungaji, kuna wani wachungaji wengi wengi sana. Kuna Kapola, kuna yani ambao wachungaji wengi wana, kuna Mwaisege, yani kuna wachungaji ambao wengi wana kuna Suguye, kuna mzee wa upako, kuna Ngurumo ya watu wengine wa Ngurumo ya upako, kuna yani wengi ambao, kuna Malisa ambao wewe sasa ndio unasomea unataka kuwa kama wale, wanakusikiliza. Naomba uongee nao chochote.
Amina. Watumishi wa Mungu, nafahamu mnajua nini maana ya maono. Mimi ni mpiganaji mwenzenu, niko vitani napambana, na siwezi kufia vitani, na mimi nitatoka salama na ushindi. Naomba mnishike mkono, nishike mkono ili tumtumikie Mungu pamoja. Kina Ngurumo ya Upako, Kuhani Musa, mtumishi wa Mungu Mwamposa, Mtumishi wa Mungu Kipola, nabarikiwa sana na huduma yako, na wengine wengi ambao nimeshindwa kuwataja kwa haraka haraka. Mungu awabariki.
Shukrani sana Elia.
Asante.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza kijana Elia, kijana mwenye ndoto nyingi lukuki, lakini ndoto zake zilizimika, huku akiamini kwamba hazijazimika moja kwa moja, bali atainuka tena na kukichomoza kile ambacho alikuwa ameanza kukipanda. Basi shime wa Tanzania, kijana mwenzetu, baba mtarajiwa, kaka anateseka kitandani takriban miaka 7. Kutwa halali ni kujikuna bila umeme, bila kitu, basi kwake ni shida. Ametoa namba zake hizo hapo zinapita 100, 200, 300, lakini kuna wale ambao kwa kweli wana hela zao nyingi tu na kuna wakati nyingine wanazitapanya tu, lakini hapa kuna mtu ana uhitaji. Basi kwa pamoja tuungane, tumsaidie. Kuna wachungaji, yeye ni mchungaji, alikuwa anasomea uchungaji, ni mchungaji mtarajiwa. Basi wachungaji wenzake ambao tayari mmeshapanda kwenye madhabahu na mna maono kweli kweli, basi tufanye maono ya mwenzetu yaweze kutimia. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon. Tuendelee kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.